Majina naitwa Mary Andrew, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College na ninachukua kozi ya makeup. Na toka nilipofika hapa ni mwanafunzi ambao nimemaliza kidato cha sita. Hadi kufikia hapa wazazi wangu walinishawishi, hata mimi pia nilikuwa namfuatilia Flora ambaye aliweza kunisaidia kujifunza makeup. Nimejifunza makeup na nimepata elimu ya juu zaidi kuhusu mambo ya makeup, na hivyo hivyo kupitia makeup na nahisi huenda inaweza kanisaidia katika maisha yangu ya hapo chuoni. Hivyo makeup na kozi nyingine ambazo ni kama fani za mikono zinaweza kuwasaidia wanafunzi wengi katika maendeleo yao. Kwa hiyo nikiwa kama mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nawashauri hata wanafunzi wengine kuweza kujiunga Nifo Beauty College ambayo inaweza kuwasaidia katika maendeleo yao ya chuoni. Kwani endapo ukiwa na fani ya mikono inaweza kukusaidia wewe kuendelea zaidi au kujipatia kipato kabla hata kama hujapata mkopo au hujapata kitu chochote. Hivyo ina faida katika maisha ya kawaida. Kwa leo tulikuwa na Flora, ameweza kutuelekeza jinsi ya kujifunza maua. Maua hayo ingawa ilikuwa ni kama amejitolea tu, japo sio fani ambayo tuliofikia kwa ajili ya kujisomea hapa, lakini maua hayo yanaweza kutusaidia kupata hela tukiwa mtaani, au endapo kwa siku fulani unaweza ukapata pesa na unaweza kukidhi mahitaji yako kwa kila siku. Chuo cha Nifo na vyuo vingine vina utofauti kwa sababu gani? Chuo cha Nifo ni chuo ambacho kinakuza vipaji vya watu. Hata endapo mtu ameishia darasa la saba au hana elimu yoyote ya mtaani, hivyo Nifo inaweza kumsaidia yeye kuweza kukidhi mahitaji yake endapo anapokuwa mtaani, kwani kazi za mikono au kuwa na kipaji kuna uwezo wa mtu kumsaidia zaidi kuliko pale ambapo anaweza kaajiriwa au la. Anaweza kupata pesa kwa kiasi kikubwa kuliko akiwa ameajiriwa.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.